Nimefanya nyimbo nyingi za Bongo Flava ziko. Kama mtu ameona nyimbo zake za Bongo Flava alizozifanya hazina faida, mwacha jaribu kuona anapona yeye patamsaidia.
Okay. Sawa.
Yes, kwa sababu ni biashara ya.
Okay.
Yeah.
Natamani uclarify hii. Kipindi ambacho tunaona watu wanatoka Konde Gang. Ametoka Killy na Cheed alafu akatoka Anjella. Kuna uvumi ukawa huko chini kwa chini, watu wanasema Ibraah naye ni mmoja kati ya watu ambao wanakaribia kutoka kwenye lebo. Watu wakawa wanajiuliza, kwani Ibraah naye anatoka? Si tumeambiwa ile ni Konde Gang alafu kwa ajili ya Wamakonde watupu, alafu Ibraah Makonde inakuwaje? Ikabidi niseme mimi nikikutana na Ibraah nitamuuliza hii. Kulikuwa kuna namna ya wewe kutoka ama kulikuwa kuna misunderstanding hapo kati?
Kwanza kabisa ni wakati wanaosema kauli ya kwamba Konde Gang ni Konde Gang tu, kwa sababu Konde Gang na members karibia 40 sasa hivi, kama sikosei kwenye 30 na, lakini kwa Makonde sijui tuko wanne,
Yeah. Wamakonde mpo?
kama sio wanne ni watano, yani kitu kama hicho. Yes, tukijumlisha na ambao wanakuja kutusalimia salimia ndugu zetu, right?
Ah, okay. Lakini nikisema wale ambao wako chini ya lebo.
Wako chini ya lebo tuko wachache, yani ni mimi, Anko Duke, yeah, of course, na kuna brother yetu mmoja ni anaitwa Njengo.
Okay. Okay.
Yes. Hao ndio Makonde ambao wako kwenye timu ya Konde Gang.
Sawa.
And hao wote wengine wanaobaki wote sio wa Makonde, lakini ni Konde Gang. Nirudi tu kusema kwamba sio lazima wewe unapochukiana na mtu na mimi nichukiane naye.
Okay.
Na sio lazima wewe mahusiano yako na mtu yanapovunjika na kwangu mimi yavunjike. Yaani hicho sio kitu cha ukweli, na dunia haiko hivyo, na mahusiano ya binadamu hayako hivyo. Right? Mimi kikubwa mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, tunazidi kuwasiliana vizuri, na palipo kuvumiliana tunavumiliana kwa sababu ndo binadamu. Hamna sehemu isiyokuwa na changamoto.
Okay.
Never.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Nataka tulizungumzie hili pia. Nakumbuka Anjella kwenye moja ya ngoma yake hii ambayo ametoa sasa hivi aliweka kipande ambacho kinamuonyesha mtu anayefanana na Harmonize pamoja na Kajala. Kuwageuka huku ndugu yangu, acha kuchekea pembeni. Geuka huku watu wakuone. Wakati sasa anaonyesha yale maudhui kwamba kipindi ambacho Kajala alikuwa hapa alikuwa ni mtu ambaye anasimamia maokoto, naweza nikasema kwa namna hiyo. Kwamba kila kitu ambacho msanii anaweza akawa anakitaka basi Kajala ndiyo muhusika. Kuna ukweli wowote kwenye hili kwamba Kajala alikuwa anawazuia baadhi ya watu kuchukua pesa kwa Konde?
That's crazy. Mimi ninachoamini ni kwamba wakati Kajala yuko Konde Gang, yeye ndo alikuwa mtu ambaye anayo mapato yote, yani like bro akipata chochote basi hata ukimfuata muda mwingine atakwambia like mfuate meneja, kwa sababu hata mimi niliposti nikasema ndo meneja, na hata kwenye interview zangu nikasema yes, nikitaka maokoto napita kwa meneja.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kama yeye alikuwa na njia yake huko alifinyiwa, labda alinyimwa.
Okay.
So ndio maana nakwambia ni wao, yani mimi sina matatizo na mtu yoyote.
Kwa hiyo ina maana ile ilikuwa ni kwake yeye tu, ndugu yetu, dada yetu kipenzi.
Labda kwake yeye labda, lakini mimi sikuiona kwa sababu sikukutana nayo. Ningekutana nayo mimi nikikutana na kitu sikusubiri, yani mimi sikusubiri, mimi nakwambia ukweli kwa sababu haya ni maisha.
Hujakutana na hiyo situation?
So nabanaje hela sasa tuishije?
Okay. Sawa, through this ambazo tulikuwa tunakiona kwenye mitandao kwamba huyu anajibu hiki, huyu anaongea hiki, Kajala anamjibu, anamzungumzia hivi Harmonize, Harmonize anamzungumzia hivi Kajala. Wewe ulikuwa chini, uko chini ya Konde Gang, Harmonize ni bro, ni rafiki yako wa karibu, naweza nikasema unapata nafasi ya kuzungumza naye. Ulikuwa unazungumza na nini on that time ambao unaona vile vitu vinaendelea kwenye mitandao?
Konde ni damu yangu, lakini kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye maisha yangu, siwezi kuingilia mahusiano ya mtu yoyote wala mtu yoyote anapogombana na mpenzi wake, kwa sababu kilichowafanya wakawa pamoja haukijui.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Right? Mapenzi ni mapenzi. Yeah, so kama wazazi wake wapo, watu wake wa karibu wengine wapo, mimi kama mdogo wake nilikaa hivi nikaangalia, kwa sababu na mimi kuna niliyoyapitia.
Okay.
Yes.
Na kwenye hilo hilo pia nakumbuka kipindi ambacho unatutambulisha wifi yetu sisi Wambea. Wambea wifi yetu yule Miriam Odemba, mnamkumbuka eh? Wifi yetu yule Miriam Odemba, usijifanye umesahau.
Nani alikutambulisha?
Mlitutambulisha nyinyi kwenye mtandao nyinyi wenyewe.
Nani alikutambulisha? Nani alikutambulisha? Nilikuambia kwamba Miriam Odemba ni mpenzi wangu.
Si ndio ulikuja ukaposti hivyo?
Aha.
Ehe. Sasa
Yaani niliposti kwamba she's my wife or she's my girlfriend. Oh.
hivyo hivyo, she's your girlfriend.
That's bullshit.
Lakini sawa. Lakini sasa Miriam akaja akaposti kwenye mtandao kwamba penzi lake wewe na yeye limevunjika kutokana na Harmonize, kwamba Harmonize alikuwa hataki wewe na yeye muendelee na mahusiano.
Yeah.
Surprise kusema oh, umshauri kitu Harmonize.
Harmonize anahusika na nini? Na Harmonize hayupo huko. Urafiki wangu mimi na yeye na Harmonize mbona ni vitu viwili tofauti.
Lakini si ndo aliandika hivyo kwenye page yake ya Instagram?
For example mimi naaminiki kwenye mahusiano. Ndio maana nakwambia siwezi kushauri kwenye mahusiano. Mimi nishawahi kudate mwanamke. Harmonize akaja akanambia Mdogo wangu hilo picha hapo hilo sio picha nzuri, lakini kwenye mapenzi, mapenzi hawashauriani. Mapenzi, mimi nimempenda mtu, nimempenda mimi, na bado akaniona naye na maisha akazidi kuendelea, na mpaka nilipoamua mimi kwamba yani hii sio sawa, kwamba yani nimeambiwa na watu, lakini pia wewe mwenyewe umeniprove kwamba yani kwa sababu mapenzi ni watu wawili, mapenzi sio domo la mtu mwingine wa pembeni.
Oh yeah.
Yeah, that's why nakwambia like kama yeye aliandika hivyo ni yeye, labda yeye kuna kitu aliona, lakini hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam. She's my sister. Mimi naweza nikakutolea message zake hapa.
No, tutoe, hamna shida, tutoe tusome.
Yeah, she's my sister.
Jamani mimi si nipo, subiri nikwambie. Mnajua mimi nimetumwa au sio ndugu zangu? Hamjanituma?
That's crazy.
Ndugu zangu wamenituma.
Yeah, of course, but message zangu mimi ni secret yangu, lakini she's my sister and hatujawahi kuwa wapenzi.
Nataka nione message za Okay.
Yes, ni drama.
Ni drama.
Yes, ni drama.
Mlikuwa mnafanya kiki.
Yes, ni drama.
Kwa mziki wako unaenda na kiki sasa hivi.
Yeah, nilifanya kiki kwa sababu kwani wasanii si wapo wanaofanya kiki, kwa nini mimi nisifanye?
Okay. Kwa una believe kwenye mziki wa kwenda na kiki sasa hivi?
The first time, not now. Kwa sasa hivi mimi ni wewe sasa hivi unamjua mpenzi wangu mimi? Una uhakika sina? Ah, kaa kimya.
Anajua unaye.
Let's go.
Bwana, neno moja kwa mashabiki zako bwana. Coming back ya Ibraah jamani, Ibraah anarudi sasa hivi.
Yeah, thank you so much guys, and niko na kitu kizuri cha kushare kwenu. I think mwezi huu hauwezi kuisha bila kuachia project, na I think itakuwa ni yani ni project kubwa.
Okay.
Yeah, unajua kuna project alafu kuna project kubwa, ni project kubwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa guys, get ready. Something big is coming and nitaomba tumshare kwa kila mtu na mapenzi yenu pia ni kwangu mimi ni kitu cha muhimu, kwa sababu bila nyie mimi siamini kama kuna mziki wa Ibraah. Mmeanza kunipambania kitambo na mpaka sasa hivi naamini bado mnanipambania, kwa sababu kuja kwenye page yangu na kusema mnahitaji kitu kizuri, it means kwamba mmemiss kitu kizuri ambacho Ibraah huwa ana create. So get ready guys. Thank you so much.
Sawa sawa.
One love.
Mashabiki
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza ni juu ya promotion yako kwamba album ulitoa lakini haikupewa promo kubwa. Regardless, ni moja kati ya wasanii ambao wana mziki mzuri sana, lakini wengine wanaenda mbali sana kwamba bro hakupi support ya kutosha upande wa promotion, kwamba ukitoa ngoma utakuta ngoma nyingine imetoka ya Konde Boy mwenyewe. Hii inakukata kiasi gani au ukweli uko wapi hasa?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize anafanya vitu vingi sana kwa upande wangu, right? And yeye ndo mtu wa kwanza kunifanya mimi hata nyie waandishi wa habari mkanijua kwamba bwana kuna kiumbe kinaitwa Ibraah bwana. So part yake anayo play kwangu mimi naiona ni part kubwa sana. Yaani ni inanitosha. Kwa kama kuna mwingine anaona kabisa naweza kumsaidia huyu mtu kitu hichi, anaweza tu kunisaidia kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na wote tunakuza sanaa ya Kitanzania. Thank you so much guys.